Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye Skonga. Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. My name is Kvo kaka mkuu, na kukaribisha katika show namba 1 ya elimu, taarifa, maarifa pamoja na burudani. Kwa sababu leo tutazama vipaji vya wanafunzi ndani ya shule ya Gili Sekondari. Hii hapa unayoiona. Ipo Kibaha huku, na mimi kama kawaida yangu natembea. Tuko pwani leo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafahamu maisha ya wanafunzi katika shule mbalimbali. Na leo kama nilivyokuambia, nimechakata mguu kuweza kujua maisha ya wanafunzi kutoka katika shule ambayo inapatikana Pwani. Huu ni mkoa wa Pwani, lakini wilaya inaitwa Kibaha. Karibu kwa pamoja tuweze kusisimka, au sio bwana? Ndani ya muda huu. Lakini pia naendelea kukumbusha wewe ambaye unatazama sasa hivi Skonga kwamba kuna igizo letu la Ongea Radio Show ambayo inaruka kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 5:30 mpaka saa 6 East Africa Radio. Unasubiri nini kuwasikiliza wenzako ambao wako kama wewe, wanaongea lugha kama yako, lakini wana changamoto na wanajua namna gani ya kutatua changamoto zao. Na wewe pia unaweza kupata njia ya kutatua changamoto hiyo. Karibu sana kwenye Skonga, twenzetu. Karibu sana kwenye Q&A. Yes, hii hapa ndo ile segment ambayo napima mbongo za majirani, au sio? Nafikicha niweze kujua je, wako vizuri? Kuna kukuna kidevu ama kuna kushine? Njoo, hii hapa ni Gili Sekondari. Hawa hapa wasomi. Ngoja nikae hapa kabisa. Nikae nao. Mambo vipi dada?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Messi.
Kidato cha ngapi Messi?
5.
Kidato cha 5, sawa. Na wewe unaitwa nani?
Kauthar.
Kidato cha ngapi Kauthar?
Cha tano.
Cha 5, sawa. Ni somo gani ili mnasoma?
Geography.
Ili geography.
Ndio.
Safi kabisa. Mimi nataka nifahamu, au sio Messi? What is an oasis?
An oasis is the lake found in only the desert when the aquifer is formed from the underground. So due to the deposition and the erosion for the wind in the desert areas, then when it's formed. So it's formed from the aquifer which is found in the underground.
What is an aquifer?
Is the underground source of water which is found in the desert areas. So during deposition and erosion, the wind and the sands and the particles, they go away, then the aquifer comes up, so whereby the oasis is formed.
So can we let's say plant any crops in an oasis?
We can't, because the condition of the desert has some limitations for the plants for growing. For example, maybe say thorns for the
But you said an oasis has water. So means it is fertile, si ndio?
water.
Manake ina rutuba ya kupanda mimea, si ndio?
Ndio.
Kwa kwenye oasis pale tunapanda mimea pale, ukitaka kwenda kufika pale na nini, naweka pale mimea yangu pale, ndizi zangu pale na nini na vitu kama hivyo.
Hapana, ila kuna mimea inayokuwa specified because water ni among the conditions za growth, lakini so labda sime condition ya huko, labda kwenye rainfall kule kuna limitations za rainfall, maybe minimum rainfall ambayo labda kama plants yenye nini stages acacia, cactus ndio ambazo zinaruhusiwa kuotesha katika sehemu za desert areas.
Au pines.
Yes.
Safi kabisa. Kauthar, upo?
Nipo.
Umesikia?
Nimesikia.
Umejifunza? Ili upate darasa hapa la jiografia kutoka kwa Messi. Messi, uko vizuri sana. Hem, sisimka namna hii Messi. 1 2 3 twende. Safi. Sema Messi ulivyosisimka. Hem, Kauthar msaidie kusisimka huyo. Twende namna hii. Kauthar, twende 1 2 3 twende. Muona amekusaidia rafiki yako hapa. Au shine, shine basi. Vizuri kabisa, safi kabisa. Huyo hapo ni Messi, au sio bwana? Nilikuwa namuuliza oasis. Oasis ni ile sehemu ambayo ina rutuba, au sio bwana? Kwenye jangwa. Inapatikana kwenye jangwa, sehemu ambayo ina maji na vitu kama hivyo, mimea kidogo inaota. Ndio oasis yenyewe. Hii hapa ni Gili Sekondari na hii hapa ni Q&A. Twenzetu, tunaingia madarasani kuweza kufikicha mbongo za majirani. Njoo, njoo, njoo. Yes bwana, Q&A inaingia na hii hapa bwana ni Gili na nimeingia darasani. Hii hapa bwana ni form 5. Humu kuna physics, kuna geography, kuna chemistry, si ndio eh? Kichwa hapa ni nani hapa? Mtafutieni kichwa moja. Taja jina moja tu hapa. Taja jina moja. Jose yuko wapi? Jose yuko wapi? Ndio huyu hapa kabisa mbele hapa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Form ngapi?
Form 5 sana.
Safi kabisa, lakini mimi nataka ni explain, si ndio? Mimi najua hii swala kwenye physics. Why does a balloon filled with helium floats but the balloon filled with air sinks? Nataka nijue. Hii nafikiri ni law of buoyant force, eh? Nataka hii nielezee vizuri kwa nini a balloon filled with helium ina float na balloon filled with air ina sink. Jose, twende kazi. Waelezee wanaskonga wanaopiga physics nao waweze kuelewa.
The balloon filled with helium floats. It is because it is less denser than air. The air it is denser as it is composed of different gases. That makes it to be denser.
Sawa sawa, mmemwelewa eh? Sasa mimi nataka Jose mumpigie makofi matatu ya nguvu. Twende. Mko vizuri kwenye physics. Sema tuko vizuri kwenye physics. Alafu kwa pamoja nataka tusisimke. 1 2 3 twende namna hii. Kama kawaida hii hapa ni Q&A inaendelea bwana. Hili hapa ni darasa lingine ni arts, au sio? Mambo vipi? Zima kabisa? Haya, njoo njoo hapa. Ngoja nijaribu hapa. Mambo? Wewe unaitwa nani?
4. Doreen.
Wewe unasoma masomo gani?
HGL. History, Geography na language.
Okay, let me close this book. Huyu hapa amesema anasoma history, geography na language, si ndio? Okay. What is paraphrasing? Ukisikia neno paraphrasing, nini kinakujia akilini?
Paraphrasing is the act of reading the text and understanding it. After understanding it, you write your own words you write your own words from the text that you read it.
So is it different from plagiarism?
Yeah, it's the one among the types of plagiarism.
So paraphrasing is also plagiarism.
It may if it enters into the types of plagiarism, but they tend to be different.
Nice. Yuko vizuri. Umesema unaitwa nani?
Doreen John.
Doreen John. Kidato cha ngapi?
Cha tano.
Cha tano. Yuko vizuri. Sasa kwa niaba ya Doreen nataka msimame wote. Kwa niaba ya Doreen, alafu tunasisimka, au sio bwana? Tunampongeza Doreen kwa kusisimka. Unagonga dawati lako kama mbunge vile. Haya, 1 2 3 twende. Alafu unasisimka namna hii. Sisimka kidogo. Vizuri. Pigeni makofi Doreen hapo. Safi kabisa. Yes, kama kawaida hii hapa ni business, au sio bwana? Kule nimetoka arts, alafu kule mara kwanza kule nilikuwa science, alafu huku ni business. Mambo vipi? Wazima kabisa. Huku ndo business, si ndio eh? Aha, huku ndo business kwenyewe huku. Ngoja nianze hapa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Wakuitwa nani?
Kanisaya.
Kidato cha ngapi?
Form 6 mtarajiwa.
Ah, wewe ndo form 6 mtarajiwa. Maana unatoka form 5 unaingia 6, si ndio? Na wewe unaitwa nani?
Maureen, form 6 mtarajiwa also.
Kidato cha ngapi? Pato la taifa nini maana yake? Nini maana pato la taifa? Ukisikia tu yani, nini maana pato la taifa?
Pato la taifa ni, in short, ni revenue ambayo ina obtainiwa na the government from wananchi wake. Ni revenue inayo obtainiwa na government from wananchi wake.
Ni revenue inayo
Revenue obtained by the government kutoka kwa wananchi wake na other sources.
Aha, okay, sawa sawa. What are those other sources?
Michango kutoka kwenye nchi, like misaada kutoka kwenye nchi za nje kama Marekani, pia kodi, pia zile ushuru wanaokusanya kwa mfano kwenye masoko, ndio.
Vizuri kabisa, mko vizuri kabisa. Msisimkane namna hii. Wako vizuri kabisa, wako vizuri kabisa. Sasa mimi kwa sababu nyinyi majirani zangu mko vizuri, nataka wote tusimame sasa, tusisimke kwa ajili mko vizuri. Yes bwana, hii hapa ilikuwa ni Q&A, question and answers, na nilikuwa na majirani zangu hapa Wagili Sekondari. Bwana, wako vizuri. Semeni tuko vizuri. Semeni tuko bulbul.
Yes, ni wasomi lakini pia mnaweza kuwaona wamevaa miwani, yani unaona kabisa hawa kweli wasomi, au sio? Sasa mimi nataka tusisimke kwa shangwe la kufa mtu, au sio bwana? Haya, 1 2 3 twende.
Na noite já estamos a inventar que já temos bué que estamos a bater. Na noite já estamos a inventar que já temos bué que estamos a bater. Só queremos viver. Só queremos viver. Só queremos viver porque
Mambo vipi? Karibu sana kwenye Kimbweta, sehemu ambayo tunazungumza na siku ya leo niko Gili sekondari na vijana hapa, marafiki zangu, wadogo zangu. Nataka tupige story. Mimi nataka niweze kujua wao wana ndoto zao gani, wanataka kuwa nani hapo baadaye. Kwa hiyo tunakwenda kwenye fact kujifunza jambo, alafu tukirudi hapa wewe pamoja na sisi tutajifunza kutoka kwao hawa wanataka kuwa nani, na wewe utuambie pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook unataka kuwa nani hapo baadaye. Tunarudi. Yes, tumerudi tena baada ya fact. Sasa naungana na majirani zangu hapa. Jamani, mmechangamka?
Ndio.
Yeah, ndio.
Mmechangamka?
Ndio.
Ndio.
Hem, tusisimke namna hii hivi kidogo. Hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Ngoja nianze hapa. My dear young sister, nataka uniambie wewe ndoto zako ni kuwa mtu gani baadaye?
Ndoto zangu mimi hapo baadaye nataka kuwa daktari.
Kwa nini?
Kwa sababu udaktari una faida nyingi, alafu udaktari ni ile kazi ambayo inaeleweka kwa wanajamii, inawasaidia wanajamii kutatua matatizo mbalimbali yanayohusu na afya.
Oh, vizuri kabisa. Kwa hiyo unataka kutatua changamoto za kiafya kwa binadamu.
Ndiyo.
Maanake kuna wanyama pia. Au unataka kudili na binadamu?
Kwa upande wa binadamu.
Binadamu, vizuri kabisa. Nikija kwako Lisabela, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa. Hem, sisimka kivyako nione kama kweli you got the energy, you got the...
Mzima.
Watu wanaovaa miwani wanaonekana wasomi sana Lisabela, si ndio?
Yeah.
Wewe unataka kuja kuwa nani baadaye?
Mimi napenda nije kuwa spika wa bunge na pia mfanyabiashara.
Kweli?
Yes.
Hivi ni spika gani anakuinspire hapa Tanzania?
Tulia Ackson.
Kwa nini?
Kwa sababu ni mwanamke ambaye ana confidence, anaweza kusimama, ni mwanamke mwenye hekima na pia ni ushuhuda ambao upo hai wa umuhimu wa kumsomesha mtoto wa kike.
Safi kabisa. Mambo mzima kabisa.
Poa, mzima.
Hii miwani yako unaona mbali, unaona karibu.
Naona mbali.
Kwa hiyo umbali wako unaoona unataka kuwa nani baadaye?
Umbali wangu naona nataka kuwa daktari bingwa wa kutibu magonjwa ya wanawake au kama wanavyosema gynecologist.
Gynecologist.
Yeah.
Safi kabisa. Kwa nini? Kwa nini unataka kutibu magonjwa ya wanawake specifically?
Nataka kutibu magonjwa ya wanawake kwa sababu ni wanawake wengi katika jamii ambao tunaona ni wakati wa kujifungua, wengi wao huwa wanakufa au wanafariki, na pia kitu hicho kimekuwa kikiumiza sana jamii kwa kuwa yani wanategemea sana, jamii inawategemea sana wanawake. Yani mwanamke ni mtu mwenye nguvu sana, alafu yani ni mtu jasiri. Kwa hiyo mimi natamani kuja kukomboa wanawake wengi sana hapo baadaye ambao wanatamani kuona watoto wao wakifikia mahala fulani.
Vizuri kabisa. Wanataka kuja kutatua changamoto ambayo ipo kwa wanawake especially kwenye masuala ya uzazi, si ndio?
Yeah.
Vizuri kabisa. Asante sana Glory. Robi, mambo mzima kabisa.
Poa, mzima.
Naona kama engineer, kama mwalimu, yani naona kama polisi, mwanajeshi au wewe uniambie wewe unataka kuja kuwa nani baadaye?
Mimi hapo baadaye napenda kuwa mfanyabiashara.
Okay, kwa nini?
Napenda kuwa mfanyabiashara kwa sababu kupitia biashara inaweza kuletea mafanikio makubwa. Maana tunaona hapa nchini tunasumbuliwa na matatizo mbalimbali kama ukosefu wa bidhaa, lakini kupitia biashara pia unaweza ukajifunza jinsi gani unaweza kupata bidhaa na ukaproduce mwenyewe kupunguza matatizo nchini.
Soko ambalo umeliona lina opportunity, lina fursa ni lipi?
Soko ambalo nimeliona lina fursa ni soko la chakula. Kwa sababu hata tukiona nchi zingine huko nje wanasumbuliwa sana na
Tatizo la kukosa chakula. Kwa hiyo kupitia hivyo naweza nikaongeza soko la chakula hapa nchini na hata nje pia.
Zebiana, mimi nataka nijue nani anakuinspire wewe kuwa daktari? Umemwona ni baba, umeona mama, shangazi au kuna mtu nani kuinspire?
Anayeni inspire mpaka nikataka kuwa daktari ni baba mkubwa wangu Dr. Andrew Kilonzo, anapatikana pale Mwanza. Nimeona anasaidia jamii kwenye nyanja za kwenye sekta ya wanawake, ambapo wanawake wengi sana hapa duniani, asilimia kubwa katika jamii yetu wanaona wanawake kama vile chanzo duni au chombo duni katika jamii, ambapo sasa magonjwa mengine wanashindwa kwenda kupeleka kwa madaktari, especially madaktari wa kiume, wakiona aibu, wakidhania kwamba wataonekana ni chombo duni katika jamii.
Zipo changamoto nyingi ambazo zinawafanya wanawake wasiingie kwenye siasa. Uko tayari kukabiliana nazo hizo changamoto?
Ndio, nipo tayari.
Umejiandaje?
Kwa sasa, kwa dunia hii ya sasa, watu wengi sana tunaamini elimu ndo kila kitu. Yeah. Natumaini kwamba nikisoma, nikiwa na elimu kubwa nitajua vingi hivyo, na pia utakuwa unaheshimika, utapata kitu ambacho kitakupa nguvu ya wewe kusimama na kupambana.
Safi kabisa. Safi kabisa. Asante sana Elisabela. Mimi nataka nijue unamwangalia nani zaidi, yani nani ambaye kama Elisabela amesema ana mentor, wewe unamtazamia nani ambaye anakuinspire kufikia ndoto zako?
Anayeni inspire kufikia ndoto zangu ni babangu mzazi. Na anani inspire kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akipenda sana kusaidia watu. Na katika kusaidia watu kwake tunaamini, wote tunaamini katika Biblia na tunaamini katika kusaidia watu kuna baraka mbalimbali tunazozipata.
Safi. Mimi nataka tu uniambie pia wajibu wa wazazi katika kuhakikisha kwamba wanawasaidia sasa vijana wao kutimiza ndoto zao ni upi?
Mzazi anatakiwa awe mshauri wa kwanza kwa mtoto wake. Anatakiwa amuelewe mtoto kwa kile ambacho anakihitaji. Anatakiwa aelewe kwamba mwanaye anataka kuwa nani baadaye, na mzazi anaweza kujipanga vipi, either iwe ni katika financial status au katika pia ushauri. Mzazi ajue namna ya kujipanga ili aweze kumsaidia mwanaye hapo baadaye.
Kuna umuhimu wote sisi kama vijana ambao tunataka tuingie kwenye biashara, kujifunza, kupata elimu ya kuhusu fedha, kujua mabenki, tunapataje mikopo, mabenki gani ya kwenda, benki ipi ya kwenda. Sio lazima utaje benki.
Ndio.
Sisi kama vijana kuna umuhimu wa benki kutufundisha sisi kuhusiana na elimu ya fedha au taasisi za kifedha?
Fedha ina kiwango chake na kila mtu anaangalia ni biashara gani anayofanya au ni kitu gani anachofanya ili aweze kukadiria kiasi gani cha pesa ambazo ataweza kutumia. Hata utakapoenda hata benki kuomba mkopo labda kwa ajili ya kufanyia biashara yako, ili ujue ni kiasi gani na kivipi utatumia hiyo pesa ili kufanikisha lengo lako.
Vizuri kabisa, asanteni sana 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 sana. Mimi nataka wewe hapo ambaye unatutazama sasa hivi, au sio bwana? Utuambie pia wewe ndoto yako ni kuja kuwa nani hapo baadaye, au sio bwana? Unaweza kuniandikia kupitia katika kurasa zetu za Facebook pamoja na Instagram EastAfricaTV, au sio bwana? Ukatuambia unataka kuja kuwa nani na unataka kusolve changamoto gani kwenye jamii yako. Lakini pia naendelea kukukumbusha wewe kufuatilia igizo letu, au sio bwana, la Ongea, Ongea Radio Show ambayo yenyewe inaruka kila siku ya Jumamosi pale East Africa Radio kuanzia saa 5:30 mpaka saa 6. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana. Pin tano, yes. Kula tano, tano ya mwanasiasa, tano ya daktari, tano ya daktari mwingine, afu tano ya mfanyabiashara. Afu tuna shine namna hii. Tufanye namna hii kwa pamoja, tumeshine. Bwana, usiondoke kwenye TV yako, more things are coming.
Ai Lolita, tá, vou gaguejar, já, já, já vou penetrar, já. Qual aumentou minha grana, sendo vagão, acelera a cena, convidaram pra cuspir no beat, xê, tá brincando, né? Gozo aqui não, não.
Tazama na kuenjoy vipaji ambavyo vilikuwa hapa Gili Sekondari. Wanafunzi wa hapa ni very vibrant, very passionate. Wako vizuri sana na naamini nikija kwenye shule yako na wewe utaonesha, au sio bwana, vibrancy yako, passionate yako, utaonesha pia uchangamfu wako. Mimi naitwa Kaka Mkuu Kevo, au sio bwana? Unanipata ndani ya Skonga, soma kitabu ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako kila siku ya Ijumaa, au sio bwana, saa 12:30. Lakini naendelea kukumbusha kusikiliza igizo letu la Ongea Radio Show kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 5:30 mpaka saa 6 pale pale East Africa Radio. Mimi pamoja na majirani zangu wa Gili Sekondari tunataka tukuage kwa kushine. Jamani, tushine. 1 2 3 twende. Bye bye, bye bye. Skonga kila Ijumaa saa 12:30 jioni.